Bottom line, tumekubali kwamba kwenye majengo force account ipungue kwa asilimia kubwa, na hiyo itakao kuwepo definitely kuwe na wataalamu ambao watasimamia standards. Ngaje standards zenyewe hazipo lakini at least tutaborrow from overseas, tutaborrow ya. Kwa vile lazima tusimamie standard, hiyo ni muhimu sana nafikiri. Hivi vitu vina faida, lakini otherwise usipoeleza vizuri unaweza kufungwa. Ukisema ameenda single source hapa, kila mtu atakufikiria wewe utafungwa. Huwezi kufungwa kama utasimamia vizuri. Ujue unachofanya, ujue maadili, alafu uwe na reference baseline yako. Engineering estimation yako inakuongoza vipi. Ukishakuwa nayo wala hakuna shida. Nimeambiwa kuwa kuna changamoto ya kutokuwa na sheria ya majengo, ndio tumezungumza, ya kutokuwa na nyaraka za viwango na vipimo vya majengo. Hii nafikiri ni ya katibu mkuu. Katibu mkuu lisimamie hili. Yaani 5 years tunakwenda tunarudi, it's not fair. Sisi wataalamu hatuwafanyii fair wa Tanzania. Katibu mkuu uko hapo, waziri niko pale, nimelipwa hela, wewe unalipwa, mkurugenzi yupo, NSSC wapo, lakini hatufanyi kitu. Umeweka bilioni 1, lakini kama hatuna nia, hatutokuwa na nia, hiyo bilioni 1 italiwa na hakuta kitachofanyika. Katibu mkuu, naomba tulisimamie hili. Na nimekwambia kama nataka kuchagua board, kuna ufunzidi wa board, mimi sitokwenda kule mpaka walete hiyo. Walete. Lazima tuwe na misimamo, sio? Wasipoleta board itakaa miaka 10 itafanya kazi, lakini why should I nika waste wakati mimi kule bwana? Hata leo asubuhi nilikuwa nimefikiria sana. Niliposoma nikalikuta lile neno, nikasema niende nisiende. Mtume naibu waziri labda. Lakini mwisho nikafikiria, nikafanya analysis kidogo, nikaona sio jukumu lako kutunga hiyo sheria. Sasa waambie wale jamaa zangu, ikifika wakati huo mimi sitokwenda mpaka hiyo sheria iwepo. Na hiyo ndio parameter utakaopima mtendaji mkuu. Mtendaji akija pale, kama uniletea jina tufanye extension bila kuleta hizo vitu, engineering estimation ya barabara na majengo, na hiyo sitopitisha hilo jina.